Taifa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Wapendwa, ni Mungu pekee anitie nguvu kwa nitakayoyaongea yawe ni ushuhuda tosha wa maisha ya Mama K. Tumezoea kumwita Mama K na tulizoea kumwita Mama K. Mama Katua alikuwa ni daraja la wengi katika mkoa wetu wa Shinyanga. Binafsi nimemfahamu mwaka 2010. Wakati huo nilipenda sana kazi zake. Nilikuwa kwenye mji mdogo wa Kolandoto. Alikuja kupamba pale, nikamwambia ninaipenda kazi hii. Mama Katua alinitia moyo. Imagine nikiwa muuguzi, alikuwa amefungua chuo cha mapambo pale Shinyanga, mapambo pamoja na keki. Alinitia moyo, nikawa nikitoka kazini saa 8 ninaelekea darasani Shinyanga mjini kwa baskeli, ni kama kilomita 20 hivi. Nilifanya mafunzo kwake kwa kunitia moyo, lakini pia aliweza kunionyesha nini ambacho kimo ndani yangu ambacho mimi sikukijua. Aliniambia unaweza, tena we unaweza hata UMC. Alinitia moyo sana Mama Katua. Lakini wakati niko darasani nilikuta na walimu wengine wakifundishwa pale. Sifa ya Mama Katua, hakupenda mtu arudi nyuma. Alipenda kumuona mtu anaenda mbele. Yaani alipenda mtu asifiwe kupitia jina lake, lakini amefanikiwa. Huyo ndiye Mama K. Mama Katua alifanyika kuwa miba, achomwe ili mtu mmoja apite aende akafanikiwe. Shinyanga tutamkumbuka kwa mengi. Nakumbuka, naomba tu niwaumize vinara, wakati tumekwenda bungeni, kila mtu alikuwa na chumba na wengine tulichukua vyumba vya wawili wawili. Mama Katua alifanya juu chini, akanitoa kwenye chumba nilichokuwa nimelala. Akanambia, mdogo wangu, kuna kitu nataka nikwambie katika hii dunia. Alimuomba sana mheshimiwa diwani ambaye nilikuwa nalala naye mie kwamba kwa muda mfupi atarudi. Nilipoingia chumbani kwake, Mama Katua alinionyesha vitu vya ajabu ambavyo nilimfikiria Mungu mpaka nikajiuliza why. Dadangu alitoa mkoba umejaa makopo ya dawa. Akanambia, mdogo wangu Skola, haya ndiyo maisha ninayoishi. Nimekuita we ni muuguzi. Ninachotaka kukuambia, dunia hii sio ya kulinga. Mpende kila mtu, gawa upendo. Wewe ni muuguzi, namaliza kunywa vidonge hivi, unifanyie massage. Alitoa mashine za kumfanyia massage. Alinielekeza, nilimfanyia, lakini nilimuuliza Mungu, why me? Kwa nini huyu mama mimi sikumzania kama anapita kwenye mapito ambayo anapita? Alikuwa ni mwanamke jasiri, mwanamke asiyeweza kuonyesha udhaifu wake, mwanamke aliyekuwa na uwezo wa kumtia moyo mwanamke mwingine, mwanamke aliyekuwa na uwezo wa kumnyanyua mtu mmoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nilivyomaliza kumhudumia, alikunja vile vitu vyake kwa ustaarabu, akarudisha kwenye mabegi yake, akasema, mdogo wangu, nataka utoke, nataka utoke mahali ulipo, sio hama Shinyanga. Ikelele inanipigia kichwani. Mama Katua mara ya mwisho mwezi wa kwanza ameniita, ananiambia njoo ukutane na dada zangu niliowatoa Ngara wakaanza maisha hapa Mwanza, ambao wakati nawatoa walichekwa, njoo nikukutanishe nao. Sasa hivi ni wafanya biashara wakubwa wa simu, wakutoe mama Sabuni. Sikunyenyuka, najuta, lakini kama wakina dada wapo, mmekabidhiwa ni mimi, lazima mnivushe. Mama Katua anaongea neno la mwisho. Kuna mama hapa anaitwa Mama Ali. Mama Ali, mahali popote ulipo naomba usimame. Mama Katua mwezi wa pili alipamba harusi ya binti yake. Alipamba kwa Tunza.
Mama Katua aliniita pembeni akanambia, Mama Sabuni, maisha yangu ni Mama Ali. Huyu mama wa Kiarabu alijua kula yangu, alijua nimelala njaa, alijua sijavaa. Familia yangu ilikuwa ni ya kimaskini kabisa. Mimi na mzee Katua tulitegemea mshahara. Mimi huwezi amini Mama Sabuni, nimeshawahi kulala njaa kwenye familia yangu. Lakini huyu Mama Ali alivyokuja kugundua maisha ninayoishi, huyu mama alikuwa analeta kama ni mchele mwisho wa mwezi kilo 50, sukari, nguo za wanangu, uniform. Ninaomba, siwezi kuzungumza pale mbele Mama Sabuni, nitalia. Waambie watu hivi, nimefanya nilichokifanya kwa Tunza kwa bei ndogo kabisa. Nirudishe shukrani kwa Mama Ali. Na ili neno uliongee mara tu bibi harusi atakapofika. Kwa kweli nilishika maiki, nilizungumza kwa niaba ya Mama Katua. Mama Alice, Mungu akubariki, na nimemwona hapa. Nasema asante wewe na familia yako, lakini pia na mdogo wako ambaye ametupa usafiri wa basi tuje mahali hapa kumzika Mama Katua. Huyo ndiye Mama Katua, na mimi naachilia neno la Mama Katua, tupendane.
Asante sana.
Mwambie jirani yako tupendane.
Asante sana. Mama Rusubaida, naomba usogee.
Asante sana.
Mgeukie jirani yako mwambie tupendane. Tungali tuko safarini. Asante sana. Naomba Mama Usubamaila, naomba asogee. Wakati huo vijana wapambaji Dani Mapambo, naomba ujiandae. Mama Katua, popote ulipo.